Biografia na ambayo unaifuatilia ni ya mtoto wa kike. Sio mtoto wa kike tu, ni kibonge. Yaani mtoto Mungu alichukua nafasi yake nzuri akaitenga, akaipa muda na kufinyanga, udongo ukafinyangika. Namzungumzia si mwingine bali ni mtoto wa kike anayefahamika kama Mashirima Kapombe. Alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1989 katika sehemu ya Voi, Taita Taveta County. Elimu na uweredi wake darasani. Alijiunga na Konsolata Primary School kisha baadaye akaingia Gatimugandu High School kama njia moja ya kupokea masomo ya sekondari. Baadaye aliingia Daystar University kwenye mwaka wa 2008. Alisomea Bachelor of Arts in Communication na baada ya miaka 4 aliingia KBC kama intern. Alifanya kwa wiki 7 chini yake akatoka na kuingia QFM ambako alifanya kazi kwa miezi 6 tu. Lakini pia alikuwa akifanya stories ambazo zilipeperushwa katika runinga ya NTV. Muda mfupi baadaye Mashirima aliajiriwa NTV ambako alifanya kazi kama ripota kabla ya kuingia KTN tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2013 na baadaye kuondokea na kuingia Citizen TV. Mashirima Kapombe ni mmoja baadhi ya wanahabari ambao hawapendi kuyaweka mahusiano yao pia maisha yao kwenye mtandao wa kijamii. Lakini pia hapendi kuviweka biashara zake, magari yake na baadhi ya machumba ambayo anayamiliki hata watoto wake. Mashirima husoma habari hewani na kufanya pia reporting na pia longalonga katika kila siku ya Ijumaa ndani ya Citizen Television. Amewa-inspire wengi, akawavutia wengi na kuwaudhi wachache. Ndo maana nikakwambia kwamba ni mtoto mmoja wa kishua mrembo ambaye aliumbwa akaumbika, Mashirima Kapombe. Hii
Because it's very close to my heart. I have a relative who has had very difficult pregnancies, miscarriages and whatnot. But even before then, I have met so many women in my line of work who are in a place of despair because they cannot access the level of quality healthcare that they need. A few days ago, I was actually planning for a story that I'll be doing in the next few weeks on maternal care. And one thing that upset me is that we are going back on the gains that we have made over the years because our health system or our insurance health system seems to have a problem and nobody wants to address it. Where you have women who are now feeling like it's okay to remain at home. I don't have to go for a prenatal clinic because I don't have 800 shillings, I don't have 900 shillings to register for SHA. Or I would rather deliver at home because I can't pay SHA for a whole year. And in the same breath, there are counties that are actually putting effort. There is hope. There are those who have decided to take on the system. They've decided to sit down and find out, why aren't the women coming to hospital? Can we do better? Can we get them here? And a few weeks back, we had a conversation on Sema na Citizen, and there was a positive story from Homa Bay County. And one of the women who was in the ward at the maternity